Kama umeme huo sasa tunasema hayo.
Kero ya maji ya muda mrefu katika vijiji vya kata ya Mwasala inaenda kumalizika baada ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Nzega NZUWASA kuanza utekelezaji katika hatua za awali za kuchimba mitaro pamoja na kupitisha mabomba ya maji kwenye vijiji hivyo, ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa upanuzi wa mtandao wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda kata ya Mwasala na vitongoji ambavyo havijafikiwa na huduma hiyo. Wakizungumza kwa machungu waliokuwa wakiyapitia kutokana na changamoto ya maji iliyokuwa ikiwakabili, ambapo ni pamoja na kuyafuata umbali mrefu, wakazi wa vijiji vya Mwasala na maeneo jirani wamesema baada ya kuona hatua zilizochukuliwa na serikali kupeleka maji kwenye vijiji vyao, kwao wameita ni neema na kwamba itawanufaisha na kuondoa adha, hususan kwa wanawake ambao wanatajwa kuwa waathirika wakubwa kutokana na uhaba wa maji.
Kwa majina naitwa Angelina Alfonsi Doto Kapula. Yaani maji tunahitaji sana. Yaani mimi tangia nije 1986 humu maji tunajitwisha kichwani, mtoto mgongoni, tunayatoa mtoni kule kabisa paka hapa, paka nimefika umri huu. Yaani kwa sasa hivi najisikia vizuri sana, najisikia raha sana. Nilipoona mifereji ya maji nikaanza kusema uzee wangu unaishia pazuri kumbe. Yaani kipindi kile tulikuwa tunakumbana kweli na fisi. Unaweza ukajidamka saa 11 unaenda mtoni. Fisi njiani mnakutana nao, mnapishana nao, mnaenda kuchota maji. Kuna siku nyingine tena tuliamka saa 10 kabisa kufika kule mtoni karibia saa 12. Tukaanza kusikia kama kuna mtu anapiga nani zeze mle mtoni. Kweche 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 kweche. Nilikuwa na mtoto nilimweka mgongoni, ikabidi nimlete hapa. Tukachota maji, tumejikaza, tulikuwa kama watu 10, wanawake tupu. Tukajitwisha mpaka tukafika nyumbani. Tukasema asante Mungu Baba Mwenyezi, tumefika salama. Yaani maji kama nikiyasogeza mpaka nyumbani kwangu, nitajitahidi nitafanya bustani ya mboga mboga. Halafu na tumbuzi twangu tutakuwa tunanywea nyumbani. Sipeleki tena mtoni ngo. Maisha yatakuwa bwele.
Mimi naitwa Bakari Mando Ngoma, ni mkaaji wa hapa na nimekulia hapa. Nimekuja mwaka 1977 nikaja hapa kijiji hiki. Maji wakati huu tunatoa mtoni kilomita 4 kwenda mtoni, mpakani na Choma na wilaya Igunga na Nzega. Mimi hapa nimekaa miaka mingi sana kutokea hapo. Tulikuwa na shida sana, tuna shida sana kubwa. Yaani shida yetu kubwa sana ni maji. Kitu kingine hamna. Yaani maji kama ikitufikia sisi hapa, nafikiri wananchi wote watafurahi. Na tumewahi kumwambia mbunge mara nyingi sana. Tumemwambia ndugu yangu, tunaomba maji huku. Na aliwahi kuja kukuta mkutano mkubwa sana hapa, tukiwa na hawa shughuli wa idara ya maji. Watu akisema Ngere safi, na watu wanasema maji. Ngere safi maji. Mpaka yeye alishtuka akasema, kuna nini hapa? Mpaka sasa hivi watu wanahekaheka ili wapate hayo maji. Yaani kukosekana kwa maji sisi hapa kwa kweli tunapata shida sana. Shida kubwa sana. Kila kitu, labda unataka kufyatua tofali, unataka kunywa maji, akunywa tu akunywa, hakuna. Inabidi uende mtoni. Mtoni ni mbali. Unaweza kuendea labda madumu mawili. Hayo madumu mawili sasa uyafanyie kazi kama tatu. Moja, kupikia; pili, kunywa; tatu, kuoga. Kwa madumu matatu labda utakuta mji labda watu wako 7 wa 8. Ikifika saa 6 tayari maji hapo wamekosa. Na ikifika jioni sana watu hawawezi kwenda mtoni. Pia kama maji yanakuja kwa kweli, mnaona maji yanakuja mfereji, watu sasa hivi wamefarijika. Watu kila mtu amefarijika kwa sababu ameona maji, ameona mifereji, ameona na mabomba. Mtu yoyote yule amefarijika na anao furaha kubwa, na tunamshukuru. Tunamshukuru kwanza nani? Kilundumya. Kilundumya alipokuja alituambia kwamba kaeni siku chache tu maji mtapata. Hapa maji yatatusaidia sana kiuchumi, sana sana watu watalima bustani, tutalima michicha, watalima cabbage, unaona, Wakishaanza kulima cabbage na michicha, watu hapa watapata ujio wa hela ili kulipa vizuri kuyalipia vizuri ya maji.
Tukiwa katika eneo la tukio ambapo ndio mradi huo unatekelezwa, meneja usambazaji wa maji NZUWASA Salum Yasini amebainisha hatua zilizofikiwa.
Eneo hili tulipo ni eneo ambalo tunapochukulia maji kutoka tenki la Migua. Tenki lipo umbali wa takriban kilomita 43 kutokea kwenye tenki mpaka hapa, na tunayatoa maji hapa tunapeleka katika kijiji cha Mwasala na Hele. Kutokea hapa mpaka kufikia kwenye vijiji hivi tuna takriban kilomita 17. Tunaweza kazi hii tangu tumeanza mpaka sasa tuna uchimbaji umechukua takriban wiki moja na nusu, na matarajio yetu mpaka kufikia tarehe 25 mwezi wa 12 maji tu tumeshafikisha katika vijiji hivi viwili ambayo ni Hele na Mwasala.
Ukamilishaji wa mradi huu utanufaisha wateja 23,719 na ambapo itaondoa kero ya maji katika kijiji cha Mwasala na vitongoji vyake vyote. Itasaidia mamlaka kufikisha 100% ya upatikanaji wa maji katika mji wa Nzega. Utekelezaji wa mradi huu umetokana na agizo kutoka kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, ambapo aliagiza mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Nzega kufikisha maji katika kijiji cha Mwasala na vitongoji ambavyo bado havijafikiwa na huduma ya maji, ambapo itapelekea kufikisha 100% ya upatikanaji wa maji katika mji wa Nzega.
Kwa maeneo ya Nzega mji, mamlaka ya NZUWASA imefanikiwa kusambaza maji kwa 90% na sasa inasaidia eneo la Nzega vijijini kupitia mradi huo wa Mwasala. Mimi ni Khadija Omari Mazezele na hii ni Mabadiliko Chanya TV. Mtazamaji, mimi na wewe tupige hatua pamoja.